Mambo vipi brother?
Safi, inakuwaje?
Ibada iko poa, unaitwa nani?
Mi nafahamika kwa jina la G.
Ji, unafanya kazi gani hapa?
Mimi hapa ninafanya movies as kama kuuza nini, si unajua soft copy.
Hii mitaa inaitwaje hii?
Hapa pa mtaa wa Survey.
Bana, leo tuko na kitani kwako hapo kwa ajili ya kuweza kujua mawili matatu. Bana, hivi unaujua ugonjwa wa dengue?
Na sio naujua, nausikia.
Unausikia? Wewe unausikia kwenye nini sana huu ugonjwa wa dengue?
Nausikia kwa watu wakiwa wanauzungumzia kwamba ni gonjwa ambalo sasa hivi lipo, yani ndio gonjwa ambalo sasa hivi lipo sana, lina trend.
Okay, Hadija, labda katika kusikiliza habari umesikia habari kuhusiana na ugonjwa wa dengue?
Ya, nimesikia.
Umeusikiaje ugonjwa wa dengue?
Wamesema unaambukiza endapo mbu akikung'ata akamng'ate na mtu mwingine pia.
Okay, dada, mambo vipi?
Salama mzima.
Mimi niko poa kabisa. Naona hapa unafanya fanya kazi za ususi.
Nasuka nywele zote.
Hiyo style ambayo unasuka hapa inaitwaje?
Inaitwa dreads.
Dreads.
Yeah.
Kwa mfano labda mtu anataka kusuka kama hivyo ni shilingi ngapi?
Hizi nasikia 70. Na,
70,000. Okay, basi moja kwa moja ngoja tupige story mbili tatu. Hivi dadangu, umeshasikia labda kuhusiana na ugonjwa unaitwa dengue?
Sijawahi kusikia.
Hata kwenye vyombo vya habari hujawahi kusikia ugonjwa unaitwa dengue?
Sijawahi.
Hatari kweli kweli. Unaitwa nani?
Naitwa Anita.
Anita. Anita, ulikuwa unaenda wapi hapa?
Naenda kazini.
Kazini eh?
Eh.
Unafanya kazi gani?
Nafanya tu biashara za kawaida.
Kama biashara gani ile siku moja na mimi nikuungishe pia?
Chakula, hivyo tu.
Maeneo gani unapatikana?
Sinza.
Sinza. Okay, nataka nikuulize swali moja. Hivi kuhusiana na ugonjwa wa dengue umepata habari yoyote kuhusiana na ugonjwa wa dengue?
Ya, nishapata habari nyingi tu kwamba watu wanaumwa, watu wanakufa. Ila sijaishuhudia.
Labda kwa dalili ambazo unazijua za mtu ambaye anaumwa dengue, ni dalili gani ambazo unazijua?
Sijai kuumwa, kwa hiyo siwezi kusema kwamba dalili fulani najua hivi na hapana.
Najua ndio ugonjwa ambao unasumbua sana Tanzania na ni ugonjwa ambao unatisha zaidi, unajua.
Sijui, siujui.
Haujawahi hata kusikia rafiki yako anazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa dengue?
Sijui, siujui.
Unatamani kujua lakini
Natamani kujua.
labda hujawahi kumwona hata mtu ambaye anaumwa dengue.
Nasikiaga, sijawahi kuona. Ila nasikia huu ugonjwa ni kwamba upo na una haraka.
Okay, labda tukipata nafasi ya kukupa utoe ushauri kwa watu ambao wanaumwa dengue, ungewaambia kitu gani?
Kiufupi mimi natoa ushauri kwamba watu wengi hatujui kama ugonjwa ukija unapataje maradhi hayo. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu watoe maelekezo kwamba mtu aliyeumwa dengue yuko hivi na hivi na jinsi ya kujikinga na huo ugonjwa, maana ugonjwa wanasema ni hatari. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu hivyo yani. Watutolee yani tu watufundishe na watutolee tiba kwa haraka. Sababu unaweza ukaumwa hata mwingine asijue kama ni dengua, ukafa au ukapata yani ukaumwa kwa muda mrefu kuliko ulivyokuwa unafikiria. Kwa hiyo hivyo yani.
Niambie, hujawahi kumuona mtu ambaye anaumwa ugonjwa wa dengue?
Siwezi kusema nimemuona maana sijajua bado pia huwa symptoms zake sijazifahamu bado, ndio maana siwezi nikafahamu kama mtu nikimwona bana anaumwa au vipi, sija.
Labda kwa tetesi ambazo umezipata, hujapata hata habari kuhusiana na mbu ambaye anaeneza gonjwa la dengue yukoje?
Nimepata tu habari hizo, sijajua anaonekaneje, lakini nasikia ni mbu ambaye huwa anaruka mchana na huwa haruki juu zaidi ya usawa wa magoti.
Okay, labda umejaribu kufahamu hata dalili za ugonjwa wa dengue hata kidogo?
Nimejaribu kufahamu, nasikia ni kwamba kichwa kinakuwa kinauma na pia mtu kupoteza nguvu kwenye viungo, hivyo. Basi ndo hapo nilipoishia kufahamu.
Labda ndo imetokea mtu wa karibu yako anaumwa ugonjwa wa dengue, cha kwanza unaanza kufanyaje?
Kwa sababu bado sijajua ni jinsi gani inatibiwa, nafikiri mimi nitamshauri aende hospitali. Aende hospitali akapate huduma ya kwanza.
Huu ugonjwa kwa jinsi ambavyo unafahamu, mbu ambaye anaambukiza ugonjwa wa dengue anaambukiza mida gani?
Asubuhi na jioni.
Okay, labda ushawahi kumuona mtu ambaye ameugua dengue?
Hapana, hilo sijawahi kumuona.
Okay, labda kwa ushauri kwa watu ambao wanaumwa dengue sasa hivi, wewe una ushauri nini?
Wasikae karibu na majimaji, wajaribu kujiepusha nao, wafukie madimbwi yaliyo karibu na nyumba zao.
Mama, habari?
Salama tu za kwako.
Safi. Unaitwa nani?
Mama Salmini.
Mama Salmini. Mama Salmini, umesikia labda habari zote kuhusiana na ugonjwa wa dengue?
Yaani nimesikia na nimeugua.
Ah?
Ndio.
Umeugua mpaka sasa hivi unaumwa dengue au tayari umepona?
Sasa hivi nimepona.
Dalili ambazo ulianza kuona ukajua kabisa kwamba hii itakuwa ni dengue, ni dalili gani ya kwanza ulianza kuiona?
Yaani nilianza kuumwa kichwa sana, nachoka, uti wa mgongo unaniuma. Baada ya hapo nikaenda hospitali.
Ulipofika hospitali, moja kwa moja ni hatua gani walichukua pale hospitalini?
Moja kwa moja wanichukua vipimo na kunipima na kunikuta na dengue na nikalazwa.
Baada ya kuambiwa una dengue, ulijisikiaje wewe mwenyewe?
Nilijisikia kama malaria. Ni kama malaria tu ya kawaida.
E bana, tumekuzukia hapa Kaskazinimix kwa ajili ya kuweza kujua kitu kimoja. Hivi hili gonjwa la dengue umelisikia sikia?
Ugonjwa wa dengue nishalisikia japo sijafuatilia sasa kwa kina ndio inakuwaje, lakini tayari nishapata taarifa za ugonjwa wa dengue kwamba lipo mpaka sasa hivi yani.
Taarifa za awali ambazo umezipata kuhusiana na gonjwa au ugonjwa wa dengue, ni taarifa gani ambazo umezipata ambazo unazijua mpaka sasa hivi?
Taarifa ambazo nilizipata ni za kimtamtam, maana za kusikia ambazo bado hazijadhibitika, lakini nimesikia hizo taarifa kwamba kuna mtu yuko hivi na hivi ana shida ya dengue, ndivyo nilivyosikia.
Umepata labda habari kuhusiana na huyu mbu wa dengue ugonjwa wake anaambukiza saa ngapi?
Hiyo bado sijapata habari hiyo.
Kwa hiyo hujui hata kwamba mbu wa dengue saa ngapi anaambukiza ugonjwa.
Bwana, hiyo sijui yes.
Ulisha kumuona mgonjwa ambaye anaumwa dengue?
Bado sijamuona.
Mbu unahisi akikuuma tu baada ya masaa kadhaa unapata dengue.
Labda kwa ufahamu wako ambao uliupata kwa kipindi hicho ambacho umeugua dengue, huyo mbu ulishapata nafasi labda ya kumuona mbu mwenyewe yukoje?
Nimemuona kwenye Instagram, sijamuona live.
Hujamuona live. Huyo mbu yukoje kwa muonekano wake?
Afu ni mbu amekaa vizuri, yani huwezi ukajua kama anaweza akakuletea magonjwa, yani kukuletea mpaka kukulaza kitandani.
Niko na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Si safi, habari.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa.
Yeah.
Musa, unafanya kazi gani hapa?
Mimi ni mtaalamu wa kompyuta pia ni mwalimu wa kompyuta pia.
Okay. Bwana Musa, labda unaweza kutueleza labda chochote ambacho unakijua au ambacho umekisikia kuhusiana na ugonjwa la dengue?
I say nimesikia na pia hadi leo hii, hadi sasa hivi ninavyozungumza baba yangu amelazwa kwa ajili ya ugonjwa huo. Ni ugonjwa hatari sana.
Unaweza kutupa labda japo taarifa kidogo kuhusiana na baba yako alipopata ugonjwa wa dengue, ni dalili gani ambazo mlianza kuziona?
Dalili zinazokuja na ugonjwa huu kwanza ni homa kali. Alafu ni ugonjwa ambao unapoteza maji mwilini, ni ugonjwa ambao unajisikia kuishiwa nguvu mwilini. Hizo ndio dalili za huo ugonjwa.
Okay, baada ya kujua mzee ni mgonjwa, hatua ya kwanza ambayo mlichukua mlifanyaje?
Of course hatua ya kwanza tuliochukua ilikuwa ni kumpeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, of course watu hospitali nyingi zimekuwa aware na hiyo kwa kulingana na hizo dalili kwamba homa kali pamoja na kuishiwa nguvu mwilini. Kwa moja kwa moja akatuambia kwamba hii ni dengue, lakini hakuna kipimo ambacho kinaonesha kwamba kipimo inaonesha ni dengue, ila tu ni hizo dalili ambazo zimesambaa karibuni Tanzania nzima na watu wanajua kwamba kuna ugonjwa huu. Kwa hiyo unapokuja na dalili zile wanajua unaumwa ugonjwa fulani.
Ulisema hospitalini walikupa dawa.
Ndio.
Dawa walizokupa ni dawa za aina gani?
Nilipewa Panadol tu.
Na zile Panadol ulikuwa unazitumiaje na una meza ngapi labda kwa siku?
Zile Panadol unatakiwa unywe asubuhi, mchana, jioni, lakini kutokana na vile kichwa kinavyouma unaweza ukajikuta unakunywa kila baada ya lisali moja na kichwa hakipungui kuuma.
Tofauti na dawa za Panadol kuna dawa nyingine ambayo ulikuwa unatumia?
Ndo baada ya kurudi nyumbani kuna mtu akaniambia ninywe juisi ya mpapai. Kwa hiyo nikanywa ile juisi ya papai, nilikunywa nusu glass tu asubuhi na jioni nikapona.
Ulihisi kwamba ile ya mpapai ndio ilikuwa ni dawa sahihi kwa kutibu dengue?
Yaani hiyo ndio ilikuwa sahihi kabisa.
Da, bana, mambo ndo kama hayo. Papai pia unaweza ukawa dawa ndugu yangu. Okay, baada ya kujua mzee ni mgonjwa, hatua ya kwanza ambayo mlichukua mlifanyaje?
Of course hatua ya kwanza tuliochukua ilikuwa ni kumpeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, of course watu hospitali nyingi zimekuwa aware na hiyo kwa kulingana na hizo dalili kwamba homa kali pamoja na kuishiwa nguvu mwilini. Kwa moja kwa moja akatuambia kwamba hii ni dengue, lakini hakuna kipimo ambacho kinaonesha kwamba kipimo inaonesha ni dengue, ila tu ni hizo dalili ambazo zimesambaa Karibuni Tanzania nzima na watu wanajua kwamba kuna ugonjwa huu. Kwa hiyo unapokuja na dalili zile wanajua unaumwa ugonjwa fulani.
Na baada ya mzee kufika hospitali sasa hivi maendeleo yake yako vipi?
Maendeleo yake mazuri kwa sasa, ila ya nadhani pia bado hata watu wa huduma bado hawajawa trained kujua kwamba kipimo kiweje, kwa sababu tulivyoenda siku ya kwanza walimpa drip 2, lakini akarudi nyumbani, then baadaye hali karudi ikabadilika tena. Sasa wakati mwingine bado elimu haijatolewa nzuri ya kuonesha kwamba mtu akipatwa na ule ugonjwa anatakiwa awe treated vipi. Hiyo ndio shida ambayo imetupata.
Kwa mtu ambaye anaitazama Kaskazinimix sasa hivi, labda kwa kile ambacho wewe unakijua kuhusiana na ugonjwa la dengue, unaweza kumshauri kitu gani?
Ambacho nachoweza kumshauri kwamba kwanza ugonjwa huu unaambukizwa na mbwa ambaye anang'ata mchana, sio usiku, ni mchana. Sasa kwa muda mchana watu tunakaa sehemu nyingi, kwenye vijiwe, kwenye sehemu za baa, kwenye sehemu zingine ambazo wakati mwingine sehemu za kazi kama hivi utakuta watu wengine wamekaa nje, lakini wale mbu wapo. Kwa hiyo ninachoweza kumshauri tu ni kwamba tuwe aware na hilo kwamba unapokaa sehemu ambako kuna mkusanyiko wa watu wawili watatu wanne, watu tuwe makini na hilo kwamba kuna mbu ambaye anang'ata mchana, na wakati mwingine tuwe makini pia.
Bwana poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Obedi.
Bana, kwa mtu ambaye anatazama Kaskazinimix sasa hivi, unajua kuhusiana na ugonjwa wa dengue?
Naupata mzee.
Umeusikia usikiaje labda kuanzia dalili za ugonjwa wa dengue au kitu ambacho kinaeleza ugonjwa wa dengue?
Bwana, kwanza huu ugonjwa huu nasikia huna dawa kwanza. Alafu dawa yake sijui ni kidonge gani, si cha kupunguza si maumivu, na dawa ni maji. Lakini ukienda kupima kipimo ni 40,000. Lakini baada ya hapo unaambiwa bwana wewe kagonge maji tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukinywa maji mbu wa dengue hakung'ati au ndo dawa ya ugonjwa wa dengue?
Labda ukishaupata huo wewe gonga maji tu.
Maji mengi.
Maji mengi nini fresh.
Ukinywa kama lita ngapi hivi labda ndo mambo yanaweza kaenda vizuri?
Wewe sukuma tu hata kama ndoo.
Ndoo nzima ya maji.
Sukuma tu.
Bana, ndoo nzima ya maji mzee. Unaiweza hiyo? Hatari.
Kama unaweza fresh unasafishika fresh, lakini dawa hiyo mi sijasikia kama kuna dawa.
Labda ungeweza kushauri nini au wakutana na Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungemwambia kitu gani kuhusiana na hili gonjwa ambalo linawasumbua Watanzania wengi?
Kwanza ili gonjwa nasikia lilianzia China, au sio bwana? Kwa hiyo ndo limekuja Tanzania kwetu hapa. Mi nadhani kama kungekuwa kuna uwezekano rais wetu aliangalia vizuri, maana kuna watu wanakwenda wanawahi kwa sagodi mapema.
Bana, fresh brother.
Haina noma mzee baba.